Audio Jungle. Audio Jungle.
Et dans un autre chapitre, mesdames et messieurs, comprenez qu'une vive tension a éclaté au matin de ce vendredi 7 mars 2025 dans la zone commerciale des pièces automobiles près de Major Vangu. Des commerçants ont allumé deux feux en signe de protestation de ce qu'ils qualifient d'expulsion arbitraire. Je vous propose de suivre ce reportage de Berry Momango.
Une vive tension a éclaté ce vendredi matin 7 mars 2025 dans la zone commerciale des pièces automobiles près de Major Vangu. Des commerçants ont allumé des feux en signe de protestation contre ce qu'ils considèrent comme une tentative d'expulsion arbitraire. À l'origine du conflit, un homme identifié sous le nom de Ndoumé, qui s'est présenté comme propriétaire des dépôts, a exigé leur libération immédiate. Une déclaration qui a pris de court les commerçants, lesquels affirment ne jamais avoir vu cet homme auparavant. Ils reconnaissent plutôt Messieurs Bienfait Kisamba comme le receveur officiel de leur loyer et fils du propriétaire légitime des lieux. Face à cette situation confuse, les commerçants réclament l'intervention des autorités compétentes afin de faire la lumière sur cette affaire et garantir le respect de leurs droits. Pour eux, l'intervention de cet individu inconnu constitue une tentative d'intimidation visant à les déposséder illégalement de leurs espaces commerciaux. Les autorités locales sont désormais appelées à trancher ce litige qui risque d'entraver l'activité économique de cette zone stratégique.
Mimi ni ndugu Erike, niko mfanyabiashara hapa kwa hii batima ya Nambo. Sisi tunauzisha mavyuma hapa, huko watu wanauzisha mamaji hapa, huko wakadafi hapa, huko wanafanya biashara ya mahembe hapa, huko wengine wanauza masamaki bule ndani. Donc iko batu bakubwa sana, mama vitu ya mingi tunauzisha hapa, mafamia iko mingi sana hapa. Kama tunaandika baba Corneille Nangaa, juu tunajua nyuma anatusimamia, njo cordo anajipresente peke place kama yeye njo cordo anakia tugomboa hapa Bukavu. Sasa kama tunamwandikia hivi ni kufuatana na vita ambayo tuko tunapitia hapa Kunambo. Huku tuko mwa insécurité. Kuko mtu mmoja alikuja hapa, yeye njo ndume, anasema kama shanunua hapa. Kwa kisi tunajua hapa tuko miaka 20 hapa, tunajua kwanza ule mtu walimshinda ku serikali. Jijima ishatoka hapa wakamshinda. Sasa anaona kisi bengine basi gouvernement mpya inakuya, anapenda ingie, anawaza kama ni gouvernement babanzi, haiko gouvernement babanzi, ni aba responsable. Na njo tunafika tuambie baba,
Mama mkeshi mama.
baba atutetee, yeye njo mkubwa yetu. Tunajiadresse kwa baba Nangaa, tunajiadresse kwa Bertin Bisimwa, tunajiadresse kwa gouverneur Manu Birato, tunajiadresse hata kwa mkubwa wa jeshi ye baba Bya Mungu. Tunajiadresse kwa yeye mkubwa wa jeshi hapa, atusaidie, atulindie usalama, kwa yule ndugu alifika hapa akakia na maskari hapa, watutoshe. Hatuna convention naye, tuko njo na convention na mtoto wa Nambo Bienfait Samba Kisamba, mtoto wa Nambo iko Kinshasa.
Jina ni Chubaka Edward. Ni mfanyakazi, niko mmoja wa wafanyakazi hapa ndani ya lupango ya Nambo, na tunapangia ni Bienfait Kisamba Nambo iko Kinshasa. Me tulishangala kuona convoy za maaskari wetu wenye baliko hapa, balitugomboa hapa, banakuya hapa kusema kama tutoke, na kulikuya mujamaa batu karibu 28, kunakia batu mbili kusema kama abo batu déloger, na responsable mwenyewe tunapangia hajatuambia. Sasa kile kitu kinatutia mu insécurité, tunaanza kupata hata na ma message na ma voice kusema kama bale batu batatufata kuma nyumba yetu kutufanya vibaya, sababu hatupendi kutoka hapa kwenye tunafanyia biashara, na tulipana garantie mrefu na hatujui wale wenyewe wanataka kutuambia tutoke. Tunasikia kama ni wamoja ba familia ya Nambo, lakini ba responsable habajatuambia kitu. Sasa tunakuwa mu insécurité, biashara tunafanyaka hatufanye tena, tunaanza kuogopa batoto, hatujui tutabachunga namna gani. Ndio maana tuna si kiongozi wetu Mheshimiwa Nangaa pamoja na wengine na liwali wetu Manu Birato pamoja na meya wa mji atuonee huruma, sababu majamaa zitaisha, hatuna nafasi ya kwenda.
Na hatujue hii mambo iko namna gani. Ndume ni commissionnaire na ni mtu mwenye anazoea ile mambo yake ya kutaka ya kuiba ya kunyanyasa vitu vya watu.
Nyang'anya vitu vya watu.
Sasa tunamjua hapa kwetu Bukavu, tunamjua kabisa. Mimi hata mvile ya Bukavu anajulikana, wakuu viongozi wanamjua. Batusaidie kama baba yetu, si hatuna kwenye tutaenda. Batusaidie, maana tunalia baba yetu, batusaidie vraiment kwa hii jambo, jamaa zitaangamia.
Mimi naitika kujina ya Mulonda hapa bananiua mama bebi. Tuko kundi ya batu hapa baba, tujue tuko munini. Shie tunapanga hapa kose miaka 20 na tunapanga hapa tangia Nambwe peke angali. Na nyuma pale tunapanga tunalipaka mtoto wake anakuwa sasa bienfenjo tunafanya raporo hapa tuko na ba wenyewe tunapatia makuta wanatuma. Tuko na magaranti insécurité tu kwa ase ndume na ba batoto mufamie kama muko batoto ngapi mujamaa tano batu mbili njo biko na dossier na ndume. Tunakosa shi amani, biashara bilisha tuozia madepo, tuko naanza ogopa kufungula.